Anza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uzima ambao amenipa na kwa wokovu, kwa neema kubwa.
Amen. Sogea nyuma kidogo. Sogea
Namshukuru Mungu sana kwa upendo wake. Namshukuru Mungu kwa fadhili zake. Mungu ni mwema. Mungu ananijalia neema yake, aliniokoa. Ninampenda Bwana Yesu. Amena.
Amen.
Na mimi nitamwimbia wimbo. Nitakupa nini? Nitakupa nini Bwana Yesu? Kupa nini? Nitakupa nini? Nitakupa nini? Masia, nitakupa nini? Nitakupa nini? Bwana Yesu, nitakupa nini? Nitakupa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumwimbia Bwana.
Amen.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, mimi na nyumba yangu chagua
Chagua leo ndugu, utamtumikia.
nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Baba, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Chagua leo ndugu, utamtumikia.
Nani?
Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Ona wa baba na wa mama
Chagua,
Geuka mbele baba.
na vijana na watoto leo.
chagua, chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Ana vijana na wa baba na wa mama na wasichana.
Chagua, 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 chagua.
Oh, leo
Mimi nachagua Masia.
utakuwa leo, leo utakuwa leo,
Mungu wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu wangu, chagua leo, Mungu wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu wangu, wangu leo, Mungu wangu, Mungu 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 wangu leo, Mungu
utakuwa leo, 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 utakuwa leo,
wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu chagua leo, Yesu wangu leo, Yesu wangu, Mungu wangu leo, Mungu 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 wangu.
utakuwa leo, utakuwa leo, utakuwa leo, utakuwa leo, utakuwa leo, utakuwa leo, utakuwa leo. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tunamchagua Yesu, ndiye
Amen.
Hallelujah.
mwamba maisha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatuna mtu mwingine kutumikia.
Karibu wa mama, karibu, karibu, karibu
Amen.
Amen.
wa mama, karibu, karibu.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Sogea mbele sasa.
Hallelujah.
Leo tunaenda kuwaonesha libaya original. Maana kuna maribaya feki.
Amen. Ndiyo.
Zile maribaya za kuacha mgongo wazi, maziwa wazi,
Mhm. Mhm.
Wamama jua
kifua wazi, mara nyingine
Mm.
kuvala.
makwapa, hiyo ni malibaya feki.
Mhm.
Amen.
Amen.
Libaya original ndio hii hapa.
Amen.
Amen.
Na kitenge hiki hapa, kitenge kimoja hiki, alafu navala na libaya yako.
Onesha vyote. Mhm. Amen. Mhm. Mhm.
Kwani hapa mama ukivala hivi kuna shida gani?
Hakuna Mungu wangu.
Geuka kwanza na nyuma wakuone
Acha niwaoneshe na
Geuka.
mzuri.
nyuma, hakuna vya kujitaiti
Eh?
Geuka dada.
kama kutaiti taiti hakuna.
Geuka dada, geuka na nyuma mwana wani.
Ndio malibaya original hii ya Wakristo wayumbe.
Mm. Mm. Bayombe kabisa.
Amena.
Hapana ule malibaya bwa umu.
Mhm.
Mara wanapiga ndio mabisobe. Unafanya ni watu wanafanyaka hivi huku kote washa tight huku, yani na matako yote imekamatana, mizigo yote huku.
Babisobe, babisobe. Eh, mama. Ehe, vitu vinaenda kule. Eh, mizigo yote inaenda. Iko inaenda inaonekana.
Tena utakuta wale wa mama wanene sasa,
Eh.
Mungu wangu
Bakisobeka vile, akipiga tu
Mm.
mtanichekesha.
payo moya tu, yote inaenda pa, pa, pa.
Mm. Vyote vinaenda wazi.
Ile yote ni machukizo mbele za Bwana.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ametupatia maliba ya original. Eti wa mama hawatavalaka vitenge.
Original kabisa. Sina sisi tunavala vitenge.
Vitenge hivi tunavala.
Ehe.
Njoo yangu yote na Mungu awabariki.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena karibu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu mpendwa, unayetaka kwenda mbinguni, unasema unaokoka, unampenda Yesu, jiangalie na kuvaa kwako kumpendeze Mungu.
Amen. Mm. Amen.
Amen.
Unapotoka ndani ya nyumba yako, mbingu zione mtoto wangu kweli amevaa.
Mm. Haleluya. Asante Bwana.
Yaani uko naenda natembea, mbingu zinafurahi, mbingu zinakushindikiza kwenye uko unaenda.
Mm. Amen.
Juu ya nini?
Hallelujah.
Umevaa ya kujistiri.
Mm.
Bwana alisema wanawake tujipambe tu kwa mavazi ya adabu ya kujistiri.
Mm. Kwa mavazi ya kujisitiri. Amen.
Tujistiri wa mama, usiache mwili wako wazi.
Mhm. Mhm.
Ile malibaya ya kuachaka mabega wazi, migongo wazi, matumbo wazi.
Mhm. Mhm.
Mama, na unasema unaokoka, unampenda Yesu, unataka enda mbinguni.
Mm. Mm.
Kwenda mbinguni ni kujisacrifice maisha yako.
Hii nguo yako inaonyesha vitu huku nyuma.
Hii nguo yangu ninataka nikuoneshe.
Geuka, geuka dada, geuka. Pole pole dada, waone kwanza huku nyuma, mnaona?
Muanze kuona gisi Bwana Yesu.
Unaona gisi iko, hakuna kitu hapa. Unaona imemwaga kabisa, unaona?
Haleluya. Asante Yesu.
Naweza mnamuona mama gisi anafanana huku nyuma kote.
Asante Bwana.
Geuka na mbele dada, inamwanga kabisa, amejisitiri.
Amena.
Unaona shingo lake, unaona shingo yake, unaona, hautaona maziba, hautaona chochote, mikono yake naweza mnaona.
Bamama wenzangu wenye tunataka kwenda mbinguni.
Amen.
We mwenyewe unataka enda mbinguni mama. Anza kujikontrole mama, anza kukontrole mavazi yako. Iko aje? Kwa maana mtu anapookoka, ukikutana na Yesu ni lazima ubadilike. Amena.
Amen.
Hata neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Amen.
Mhm.
Sasa wewe unasema umeokoka, unakuwa ndani ya Yesu, lakini bado mwenendo wako haujabadilika.
Mhm.
Mavazi yako haijabadilika. Inabidi ubadilishe mpendo. Haleluya.
Amen.
Uvale ya kumpendeza Yesu Kristo.
Amen.
Unaona gisi navaa hapa.
Mhm.
Sio kwamba utaniona ule dada naye anaonesha sasa gisi anavala. Hapana.
Fasi yote unavaa hivyo.
Ninakufundisha gisi ya kuvaa.
Mm.
Mtakatifu mwenzangu unayependa kwenda mbinguni.
Mm. Mhm.
Ukipenda kwenda mbinguni lazima ufanye gharama.
Amen.
Inabidi ufanye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na haya ndo mapenzi ya Mungu.
Amen. Hallelujah.
Kumbuka Bwana alisema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Roho wa Mungu anapokaa ndani yako atakufundisha gisi ya kuvaa.
Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah.
Amena.
Amen.
Amen.
Kama gisi dada alivyosema pale juu ya malibaya.
Mhm.
Malibaya niliyavalaka.
Grace.
Nilivaa malibaya kwenye mwili wangu.
Hallelujah. Mm. Amen.
Lakini Bwana Yesu akaanza kuniambia hivyo, hiyo nguo wewe unaweza ukaivaa, na ndo bado ningali naingiza tu shingo, haijafika huko. Lakini nasikia sauti iko naniambia mchumba yangu, na niko mi peke niko navala. Bwana ananiambia aseme hivyo, wewe ni wa kuvala hiyo nguo.
Amen.
Ba mama wenzangu, ninataka niwaambie hivi vyenye niko nawaambia, sisemi bongo na mbingu ziko zinanisikia. Niko nashuhudia vyenye mie nilikuwa napitia.
Amen.
Ninapenda na mimi nivale kama wamama wenzangu gisi wanavala.
Amen.
Nivale na mie madepani.
Amen.
Bwanangu anapendaka nivale madepani, lakini mbingu zinanikataza.
Mm. Amen.
Mpendwa, usisikilize Bwana gisi anasema.
Utamfuata mume wako, utamfuata Bwana.
Hapana.
Mm.
Kweli neno la Mungu linasema tumtii, tuwatii waume zetu.
Amen. Mm. Waume. Mhm.
Lakini hautawatii kinyume na Bwana.
Mm. Mm.
Utawatii na impendeze Bwana. Yaani mtu wa kwanza kwanza kumtii na kumheshimu ni Mungu kwanza, kisha na mme wako anafuatia.
Mhm. Amen.
Na mme wako akikwambia uvale vibaya, vala pantalo, vala kola, paka makeup, mme wako anakupeleka jehanamu mama.
Mm. Mm. Amen.
Haiko kukupenda.
Amen.
Sasa wewe utajua labda mme wako kukwambia uvale vile jua anakutishia, kama uvali makola, mapantalo, ma makeup, sitakupenda na bunyumba butaisha.
Mm.
Dada, ni bora bunyumba buishe, lakini ubaki na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa maana neno la Mungu linasema katika Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 13, Bwana anasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana matendo yao ya Amena.
Amen. Mm. Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unasikia ndugu mpendwa, katika Ufunuo sura yake ya 14 na mstari wa 13, Bwana anasema, haleluya, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amena.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ndugu mpendwa, ukufe na Yesu Kristo, utapumzika,
Mm.
Amen.
Mm.
utalala mahali pema.
Mm.
Usipende mme wako akukosee Mbingu kwa sababu ya kuvaa.
Mm.
Mme wangu anapendaka nivale madepa, mme wangu anapendaka nivale majipe ya kubana.
Mm. Mm. Mm.
Unamtii mme wako, unakosa kumtii Mungu aliyekuumba.
Amen.
Ndugu mpendwa, siku parapanda italia, utabaki mpendwa kwa sababu ya kumtii mme wako. Amena.
Amen.
Mme wako anapokuambia mambo ambayo iko kinyume na Bwana, usimsikilize ndugu mpendwa unayetaka kwenda mbinguni.
Amen.
Usimwache Yesu juu ya mme wako, kwa maana mme wako hataenda na wewe.
Amen. Amen.
Kila mtu atasimama, atatoa habari zake mwenyewe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba yako au mama yako hatachukua mzigo wako.
Mm.
Utarepresente weye peke mbele za mfalme.
Amen.
Utasimama pale, hautakuwa na mtu yeyote.
Amen.
Ama rafiki yako akikushawishi, unaanza kavalavala tu makanzu, haupendezaki tena, unakuwa kama mzee. Yes, ni bora ukuwe kama mzee, lakini uingie mbinguni ndugu mpendwa.
Amen. Ukiwa mzee.
Ukufe na Yesu Kristo.
Mm.
Umheshimu Mungu hata kwa kuvaa kwako.
Amen.
Kila kitu cha nyumba yako kimheshimu Mungu.
Mm.
Yaani umtii Mungu. Weka Mungu namba 1 kwenye maisha yako mpendwa.
Mm. Amen.
Usije ukalia siku moja na kusaga meno.
Amen.
Amena.
Amen.
Niko hapa tu ninakuambia gisi ya kuvala mama. Vala mzuri ili Yesu akija na wewe uweze kunyakuliwa.
Amen.
Vaa vizuri nje na ndani.
Amen.
Ndani yako kuwe safi na nje yako kuwe safi.
Amen. Amen.
Tabia zako nzuri, watu watakapotazama matendo yako wamtukuze Mungu. Amena.
Amen.
Usijipambe tu kwa kujistiri na tabia zako ziwe za kuoza.
Amen.
Tabia zako, yani uwe Mkristo wa kulaumiwa, hapana.
Amen.
Ukuwe uko santashe kabisa. Mwenyewe nakuona uko kielelezo.
Amen.
Kwa maana sisi ni barua ya kusomwa na watu wote.
Amen.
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 Unapopita tu watasema Petro alitambulikana, alijulikana tu kwa mwenendo wake.
Amen.
Waliomuona walisema huyu ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Amen. Na wewe uwe mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Fanya mapenzi ya Mungu. Mungu akikwambia mama vala mzuri, amen.
Amen.
Mungu akikwambia mama vala mzuri na uvale mzuri. Amena.
Amen.
Tunaambiliwa gisi ya kuvala katika kitabu cha Timotheo wa mama. Timotheo wa kwanza. Bwana anatuambia pale juu ya kuvaa. Why tunaenda mu makanisa buchi wa mama? Munapenda mafashion na munasema munaokoka munaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya vile wa mama. Utakatifu nje na ndani.
Amen.
Wakilisha Bwana Yesu hata munyumba yako. Haleluya.
Amen.
Hata unapotoka, hata kwenye kazi yako, wakilisha Yesu Kristo. Usikuwe Mkristo wa kwenda kanisani ndo unaonekana uko na Yesu.
Mhm.
Na unapotoka unavula kwanza kitambala, unavula Yesu, unaenda unamwacha Yesu. Ngangana na Yesu.
Amen.
Kila kenye Yesu anasema utii.
Amen.
Mpendwa, tusome kwanza Timotheo pale anasema nini?
Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9.
Amena. Amena.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanao ukiri uchaji wa Mungu.
Amena. Amena. Mhm. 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 Mm. Mhm. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, unasikia? Hii haiko maneno ya mama aliniona, haiko maneno ya da Marta, haiko maneno ya mapendo, ni maneno ya Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu muumba wako.
Mhm.
Anasema uvae vizuri.
Amen.
Amena.
Amen.
Vaa vizuri dada. Ninakuambia mimi nilikuwa nafaa nikienda na vala hivyo vikwembe na madepanya yangu nishavala. Nikienda mkanisa na ile manguo nasikia niko buchi banduku na mimi navala. Niko buchi na mimi navala. Nakosa amani. Na siku yenye nilipimaka kwenda kichwa wazi mkanisa, nilikuwa ndo ningali naolewa, niko na nzalo moya, mtoto wangu wa kwanza. Nilienda mkanisa kichwa wazi. Mama bemu naenda mkanisa kichwa wazi. Musikie kenye kilinipata. Nilitoka kunyumba niko mzima. Demai yangu akaniambia hapana, wewe ungali fie, hautaki kwenda na mavitambala vitambala mkanisa. Mko nasikia sauti ya shetani. Tambua fikra za shetani.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Demai yangu akaniambia vile, Unajua mtu ningali mtoto, ningali naolewa, ndo nzalo ya kwanza. Sasa nakia kuta demai kubunyumba ananiambia seme hapana, wende hivyo tu, uache kitambala. Hapo ningali nasema naokoka nampenda Yesu, kumbe Yesu sija. Mtu anakuambia uvue kitambaa, wende kanisani kichwa wazi. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Bwana anasema nini mama? Mwanamke, unakwenda kanisani kichwa wazi. Amena. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 anza mstari wa 3 mpaka wa 6.
Sura ya 11 mstari wa 3.
Amena. Tusikie Bwana anasema nini pale.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto sura yake ya 11 na mstari wake wa 3. Neno la Bwana linasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Amen. Amen.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, anakiaibisha kichwa chake.
Amen.
5 nasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, anakiaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninalenga huo mstari wa 5. Kwa maana kumbuka ni story yangu nilikuambia niliendaka mkanisa kichwa wazi. Wifi yangu aliniambia vula kitambala.
Mhm.
Juu ungali muya, ungali mtoto mdogo, vua kitambala. Nikaenda sikia sauti ya nyoka, sauti ya ibilisi. Tuzitambue fikra za shetani. Mtu anapokuambia vua kitambaa, wende kanisani kichwa wazi. Hapa Bwana tayari ameshasema, bali kila mwanamke asalipo asipofunika kichwa chake anakiaibisha. Mwanamke unaposali inabidi ujifunike kichwa. Amena.
Amen.
Wai unaenda mkanisa kichwa wazi na unasema unaokoka, unampenda Yesu.
Mhm.
Unaokoka, unataka kwenda mbinguni. Aliyeokoka anamsikiliza Mungu.
Mhm.
Aliyeokoka anamtii Mungu.
Amen.
Aliyeokoka anashika amri za Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Huyo anayetaka kwenda mbinguni anaishi kwa umakini sana, anaangalia neno la Mungu linasema nini, anatii.
Mhm.
Tulisikia neno la Mungu, Bwana alisema wanawake tuvae kwa kujistiri.
Mhm.
Tunaanza kujistiri na sisi, kwa maana imeandikwa, mwanamke usibakize kichwa yako wazi, ujifunike kichwa chako.
Ndi?
Tunafunika vichwa vyetu. Mama, ujua ukienda kichwa wazi mkanisa unamkosea Mungu. Ukivala mavazi ya aibu unamkosea Mungu.
Mhm.
Inabidi umheshimu Mungu.
Amen.
Kile kenye Mungu anasema na wewe ukitii, umsikilize Mungu, kwa maana ni yeye ndiye muumba wako.
Mhm. Amen. Amen. Mhm.
Amena.
Amen.
Nilipofika kanisani mama, nilikuta watakatifu wako mule. Amena.
Amen.
Nikafika nikaikaa, niko na bebe wangu mumikono, Garso wangu wa kwanza niko naye pale bebe, nafurahia mtoto wangu wa kwanza, nzalo yangu ya kwanza, niko nafurahi pale, kumbe mtoto wa kwanza wa mtu. Uwe na Yesu. Amena.
Amen.
Amen.
Wapendwa sana, nilifika mule mkanisa, vile gisi mtu anafikaka mkanisa, unainama sasa, unaanza kuomba kwanza, unamushukuru Mungu gisi anakufikisha pale. Niko naomba, nilianza sikia kama ugonjwa unaingia ndani ya mwili wangu, na mimi nilikia kunyumba niko mzima.
Mhm.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa nikaanza kujiuliza hii hali yenyewe inanipata ni hali gani? Mimi natoka kunyumba niko mzima, lakini hapa naanza sikia ugonjwa. Kichwa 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 mkanisa. Na kwa fani nikinua kichwa naangalia watu, na naona kama mkanisa mko mabadiliko imwa vitu yenye mimi siyaonaka, niko nasikia kama niko buchi. Amena.
Amen.
Nikinua kichwa yangu yani nasikia aibu na inama na fichama. Kumbe Bwana alikuwa hataki nikae kichwa wazi. Amena.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Asante Bwana.
Nikakoseshewa amani mkanisa, wapendwa.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Mwe wenye mko naenda kichwa
Grace.
Amen.
wazi mkanisa, ninawahakikishia
Haleluya. Asante Bwana.
Amen. Hallelujah.
yaliyonikuta kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Ilinibidi nikamate lenje ya mtoto.
Amen.
Haleluya.
Waliozalia Afrika wanajua lenje ni nini.
Haleluya.
Ile na ile kidasu ya mtoto, ile lenje ya Ya mweupe nikaichukua, ndo nilifunga mkichwa yangu lenje ya mtoto wapendwa, ndo nikafunga mkichwa yangu. Sa nilifunga ile lenje mkichwa yangu na amani ikaingia ndani yangu, ule ugonjwa, ule udhaifu wote, ile kukosa amani ikatoweka pale pale. Nikamwambia Bwana unisamee kwa maana nilifanya makosa kuja kanisani kichwa wazi.
Amen. Yesu wangu we Baba.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Na hapo nilikuwa naenda kanisani nasema naokoka nampenda Yesu. Wapendwa, mjichunguze nyie ambao mnasema mnaokoka, kwa maana kila mtu anajiita iko Mkristo, kila mtu iko Mkristo, lakini tutapimwa.
Mm.
Ukristo wetu utapimwa wapendwa,
Amen.
Amen.
Hallelujah.
utapimwa, kwa maana dhahabu inapimwa katika moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Amen.
Wanaweka dhahabu katika moto ili iweze kupimwa.
Hallelujah.
Ikitoka mule iko mzima, hapo ndipo uko Mkristo wa kweli.
Mm. Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Nje na ndani uonekane Ukristo wako, ndugu mpendwa.
Mm. Ndani na nje, sio nje kuvala tu, sio kuvala tu, na roho iwe safi.
Sio nje kuvala tu, na roho yako iwe safi, matendo yako yawe matakatifu.
Haleluya. Asante.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Mungu anisaidie.
Amen.
Mm.
Matendo yako yawe matakatifu, mwenendo wako, tabia zako, kuishi kwako umupendeze Yesu.
Amen. Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Paulo alisema nimeona yote kuwa mavi.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Amen.
Mm.
Aliona yote kuwa mavi.
Mm.
Sasa wewe unaposema unaokoka na haujaona kuvaa vibaya ni mavi, inabidi uone kuvaa vibaya ni mavi.
Huruma sana Baba tusamehe.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Na nitakwambia ushuhuda mwingine.
Amen.
Mm.
Nilikuwaka nimelala, Bwana akanionyesha maono, akaleta mwanamke, mama mwenyewe anavala kanzu ya
Mm. Mm. Mm.
Huruma.
kujistiri.
Yo.
Amena.
Amen.
Mm.
Mikono yake inafunika mpaka humu, hiyo kanzu yake inarefuka, inafunika na miguu yake, inamwanga haibani, shingo yake iko humu.
Mm. Mm. Mm.
Amena.
Amen.
Kama hii yako gisi iko.
Kama hii yangu ni kanzu tu ilikuwa inamwanga tu mzuri.
Mm. Mm.
Ule mama akapitishwa pale mbele yangu. Amena.
Amen.
Amen. Haleluya.
Safari ya kwanza ule mama akapelekwa kule, safari ya pili akarudi huku, safari ya tatu tena akaenda kule.
Haleluya.
Yaani mara tatu yule mama yuko naenda anarudia. Amena.
Amen.
Niko naonyeshewa wapendwa.
Amen. Amena.
Sasa mimi nikajiona nimevaa kikwembe kimoja.
Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Mfano nilikuwa niko naoneshewa mimi.
Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa mimi naoneshewa, niko naambia mama aliniona, mama twende kukilio.
Mm. Mm.
Ile andiko ya ni heri kuiendea nyumba yenye matanga.
Yenye matanga.
Ile andiko ikakuya, nikaambiliwa ile andiko kubusingisi.
Mm.
Ile maneno ikaambiliwa, niko naambiliwa se mkwa mnaenda kuvilio. Na niko naoneshewa ule mama iko na pita pita pale.
Amen. Mm.
Sasa mie naogopa naambiliwa vile, naenda kwa mama aliniona.
Mm.
Mama twende kukilio.
Mm.
Nikamwambia lakini mama ngoja kwanza niende nivale mzuri, sivali mzuri. Amena.
Amen.
Amen.
Nilikuwa navala kikwembe kimoja.
Nakumbuka. Mm.
Na hiyo maono nilimwambiaka mama.
Mhm. Mm. Kweli.
Sasa nikasema hapana, mimi siwezi enda hivi mbele ya watu navaa kitenge kimoja.
Mm.
Inabidi nivae kanzu. Ngoja niingie munyumba niende kuvala kanzu yangu.
Mm.
Nikarudia munyumba nikaenda vala kanzu.
Mm.
Pale pale Bwana akaniambia, akanionyesha, unaona kuvala ya mtakatifu.
Amen.
Nikaoneshewa ule mama mwenye anavala ile kanzu ya kujistiri.
Mm. Mm.
Bwana akasema ile ndo kuvala ya watakatifu.
Amen.
Bwana akanionyesha
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
jinsi nilikuwa navala ile kikwembe, akaniambia sasa ile ni mavazi ya wakahaba.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mm.
Ile kikwembe kimoja, na uko unapita ile kikwembe mpepeo inarusha, mapaja yako yanaonekana, mavazi
Mm.
Huruma sana.
yako ya ndani yanaonekana.
Mm.
Huruma sana.
Bwana akasema hii ni mavazi ya Amen, amen wapendwa.
Amen.
Kwa maana watu wako wanashonesha mavazi, wananunua vitenge vyao, wanaenda kupeleka kwa atelier, batayere wanawapindia. Mama, kama unaona uko mama wa mwili, inabidi umwambie tayari akuwekee kikwembe chako vitenge viwili vyote na ile nusu kiwe kitenge kimoja.
Mhm.
Kama uko mama wa mwili, kizunguruke, unafunga mpaka kinafika huku, ili unapotembea hata upepo ukipeperusha kitenge chako hakitaonekana hapa.
Kizunguruke mkamba huku nyuma kabisa, hakuna kitaonekana. Mhm. Mm, mm,
Amena.
Amen.
mm.
Lakini nilioneshewa na nikaambiwa, sauti ikasema ile ni mavazi ya bakahaba.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Unapotembea na kale kakikwembe kako, kakikwembe kanaishia hapa. Sasa upepo ukija, unapeperusha kikwembe, unabakia wazi mama.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Bwana anataka tujistiri.
Mhm.
Vala mavazi ya heshima yanayompendeza Mungu mpendwa.
Amen.
Na Mungu akubariki katika jioni ya leo.
Amen. Amen.
Unasikia gisi nilikoseshwa amani?
Amen. Mm.
Kuvala umaliba ya bufupi, nikaambiliwa hivyo wewe ni wa kuvala hiyo mavazi.
Mm. Mm.
Sasa mama wewe ungali navala hiyo mavazi na unataka uende mbinguni mama. Na kuibia siri, habari za mbingu niko na kutolea. Yesu gisi alinifanya upya na akaanza kunifundisha.
Mhm. Yeah.
Ninakwambia Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, atakufundisha kuvaa, atakufundisha kuongea, atakufundisha kuishi na watu,
Amen. Mhm.
Amen.
atakufundisha jinsi unapaswa kumjibu mtu.
Amen. Hallelujah. Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Kwa maana ataweka hekima ya kimungu ndani yako.
Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Mkristo mwenzangu unayejiita umeokoka, unataka kwenda mbinguni.
Mm.
Mbinguni hakutaenda Wakristo, kwa maana dunia mzima inajaza Wakristo.
Mm-mm. Mm.
Kila mtu anasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo.
Mm.
Mbingu kutaenda watakatifu.
Amen.
Amena.
Amen.
Waliofua mavazi yao, waliojisafisha ndani na nje, waliotubu wakatengeneza maisha yao na Mungu.
Mm. Mm. Amen. Hallelujah.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Unapotubu mpendwa, umetubu kabisa kweli kweli, haukuficha hata kimoja. Amena.
Amen.
Mm.
Hapo sasa ndo jiite wewe umeokoka.
Mm.
Usijiite uko Mkristo, usijiite wewe ni mtakatifu na bado ngali naishi maisha ya dhambi, na bado ngali naweka vinyago kwenye mwili wako, na bado ngali natembea kichwa wazi. Aliyeokoka hatembei kichwa wazi.
Amen.
Msidanganyike wa mama.
Amen.
Aliyeokoka anafunika kichwa chake.
Hallelujah. Mm. Amen.
Aliyeokoka anafunika mwili wake.
Hallelujah. Hallelujah.
Aliyeokoka anamtii Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Aliyeokoka anaishi,
Hallelujah.
Amen.
haleluya,
Hallelujah.
Haleluya.
Asante Bwana.
haleluya,
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
anaishi katika hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu mpendwa, uwe na hofu ya Mungu. Ndugu mpendwa, uwe na hofu ya Mungu. Ndugu mpendwa, mwogope Mungu.
Amen.
Mungu ni moto ulao.
Hallelujah. Asante Bwana.
Watu wengi wanasema tutaingia mbinguni kwa neema.
Mm.
Ndugu mpendwa, ninakwambia ndiyo tumeokolewa kwa neema ya Mungu, lakini hiyo neema hiyo inabidi kuifanyia kazi. Hiyo neema hiyo, neema ya Goligota inabidi kuifanyia kazi. Kumbuka mateso ya Yesu msalabani. Heshimu ile kazi ya msalaba, heshimu ile kazi, ndugu mpendwa.
Amen.
Usipoiheshimu ile kazi ya ambao Bwana alifanya msalabani, utalia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umtii Mungu ili uweze kuingia mbinguni.
Mhm. Mhm.
Bwana akisema mama vala mzuri, vala mzuri, na watoto wako wavalishe mzuri.
Amen.
Wewe usivae mzuri kisha watoto yako wavalishe makola, hawatamuona Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Unapovalisha mtoto wako kola, mama, hautamuona Mungu.
Mhm. Ndiyo.
Mama, ninakuibia siri.
Mm.
Ninaona kuna Wakristo hata wengine wanavaa mavazi ya kujistiri kwa ndani, kwa nje, ndani wanavalia makola. Na Bwana ameshasema wanawake wasivae mavazi ya wapasao wanaume kuvaa. Ile kola, unapovala kola ndani haiko pantalo.
Ni hayo.
Wanaficha basi wao.
Ninajua mtu anayeumwa mapepo akienda kumaombi ndio wanamwambia avale vile kwa juu ajistiri. Kwa maana saa watakuwa wanamwombea pale, ataanza kusambarana pale, aibu inaonekana. Sasa na wewe uko mzima mama, unavalia ile kitu ndani.
Kola ya nini?
Kola ya nini? Kola ya nini? Niko nawaambia hivi vitu vyenyewe vilinikuta. Nilitoka hapa Lexington nikaenda Louisville kumaombi ya Methodiste pale, tulikuwa tunaenda shiriki pale. Nikasema hivi gisi niko naona wenzangu wengine wako wanavala kanzu za maombi, banatia kola ndani, ase ndo kujistiri. Nilishaweka nguo yangu kwanza moya ya ndani, natia sasa na ingine na kola nayo. Ase sasa ndaanza rukaruka pale niko namwimbia Mungu na ile kola. Ndugu mpendwa, sikia kilichonikuta muibada. Ile kanzu yangu ile ilikuwa inapanda panda na mimi sijui nani mwenyewe kona naipandisha. Amena.
Amen.
Ile kola sasa ndo nakuwa naonekana. Nikasema kwa jina la Yesu, juu ya nini mimi nakosa amani? Hii kola hivi inakuwa inaonekana. Kwa jina la Yesu mimi naenda mucho, naenda kuivua.
Mpendwa, nilikoseshwa amani, ile kola nilienda kuivula. Bamama wenye mkwatia makola ndani, Yesu akikuya mutamkosa Mungu. Bwana alishasema wanawake wavale mavazi ya adabu, musivale mavazi ya mpasa mwanaume kuvala. Kumbukumbu la Torati, Bwana anasema vile.
Ba mama, naweza mnasikia tumefunzwa mengi sana. Na gisi tumefunzwa mengi sana ba mama. Naweza mnasikia kuvala ya mwanamke. Mwanamke nilisemaka tena ile siku, mwanamke ni chumvi. Mwanamke anajisitiri. Mungu ametupatiaka sila zenye tuko nazo wanamke, ziko zinaua wanaume. Maana yake sila zenye tuko nazo msiweze kuua ni bunduki tu wanakupiga masasi unakufa. Mwanamke iko na masila za kuua watu. Na ndio maana Bwana akasema kila mtazamaye mwanamke na kumtamani ameshazini naye, anastahili moto wa milele.
Ndiyo.
Na ndio maana sila zenye sie tuko nazo wanamke, umbile yetu yenye Mungu alituumbaka nayo. Tukisema tuvule hii manguo hapa, mtaona maumbile ya batu gisi biko. Sasa zile maumbile kusema tuzifichike, tuko tunaziacha wazi, tunaua batu. Tuko tunaua batu. Na benye biko banakufa ni banaume. Biko banakufa, na ndio maana Bwana akasema mujipambe banamuke kwa mavazi ya kujisitiri. Juu Bwana anajua gisi alituumba, anajua sila zenye tunabeba ziko zinaua batu. Batoto ya Mungu, ba mama, naweza mmesikia, sitasema maneno mengi. Kama gisi tunasemaka mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Nawaza mnaona gisi ba mama banavala, mnaona gisi tunavala, hata unavala kanzu yako, manake hapa si tunazeeka wala tunakuwa hatupendeze.
Ni hatari.
Muone tu ba mama gisi banavala, batoto ya Mungu. Mama, ukivala hivi unakufa nini? Unakufa nini kufichika mwili wako? Angalia gisi ba mama banavala. Angalia ba mama de Valere.
Mmadụ.
Unamwona mama de Valere, hiki kwembe yake moya anavala hii inazunguruka mpaka huku, inakuwa vile tu ni jipe. Hata tembea haitaanguka, inazunguruka mpaka kule, anavala mpaka chini. Huyu naye mwenyewe iko hapa, nawaza mnamuona. Sogea mbele mama bakuone. Munaona? Munaangalia gisi anavala, hakuna kenye kinaonekana, kiko kina mwanga tu. Muangalie gisi mwanamke anapendeza. Muangalie gisi anapendeza ba mama. Ukishonesha kanzu yako hivi, hautavala na unaonekana mwanamke wa heshima, na kila mtu mwenye atakuona atakuheshimu kutokana na mavazi yako.
Amen.
Ba mama, hatutachoka. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake na anasema anakuja kukamata watakatifu.
Amen.
Bwana atatuhukumu ndani na nje.
Amen.
Hatutakuwa Bakristo tu kuvala vitambala, hatutakuwa Bakristo kuvala manguo marefu. Tutakuwa Bakristo ndani na nje.
Amen.
Tujisitiri ndani na tujisitiri na nje.
Mhm.
Kwa maana watu wengine watakomenti pale watasema mnajionesha kuvala ndani sasa. Hapana. Ndani mbona tuwajue ndani? Hawezi kunijua ndani kama unikaribie.
Amen.
Ukinikaribia njoo utaona ndani. Mwenyewe naonaka ndani ni Bwana, ni Yesu Kristo. Na unapoikala na mie utajua niko nani. Kwa maana neno la Bwana linasema tutawatambua kwa matendo yao.
Kwa matendo, kwa matunda yao.
Na Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana wamama.
Amen, amen.
Amen.
Bamama tumutii Mungu. Bamama tumuogope Mungu. Bamama tumheshimu Mungu. Hivi gisi mimi navala kanzu yangu hivi inafika mpaka chini. Mwanaume nani mwenye ataona aibu yangu?
Hakuna.
Mi nitaenda ikala niweke migulu hivi mpaka wanione aibu yangu?
Hapana.
Hakuna. Unafikiri kuvala ile kola kwa ndani ndo kujistiri? Hapana mama, Bwana alishakatala.
Hata kama unaikala kukiti chini na nguo nayo inaikala chini.
Amena. Ndiyo.
Sio unaikala chini kukiti nguo inaanza panda.
Hapana.
Hapana. Ukikala chini na nguo inaikala.
Amena.
Hata mbingu mama.
Zitasema ndiyo. Mtoto wangu anavala ya kitakatifu ya kujiheshimu.
Amen.
Tumpendeze Mungu katika mioyo yetu na katika miili yetu.
Mhm.
Tumtukuze Mungu. Amena.
Amen.
Amen.
Na Bwana wabariki nyote kwa jina la Yesu. Na wapenda wa mama,
Amen. Amen.
Amen.
karibuni kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Tuingie sie bote katika mbingu.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Mbinguni kutaenda watakatifu
Mhm.
Amen.
waliofua mavazi yao.
Amen.
Amen.
Haiko Wakristo walegelege, ni Wakristo ambao walijitoa, wakajitoa, wenye nguvu watauteka mji.
Amen.
Amena.
Amen.
Habiko bazaifu zaifu, ba mguu moya bako ndani kwa Yesu, ingine mguu iko nje kwa shetani. Unapoanza vala ile mabitu mama, unaacha mwili wako wazi, na huku unasema unaenda mkanisa, unaenda jificha mkanisa. Hapana.
Amena.
Amen.
Ukristo wako hauko sahihi. Inabidi Ukristo wako uwe sahihi. Amena.
Amen.
Ingia kwa Yesu weye wote. Usiingie kwa Yesu mguu moya uko kwa Yesu na wengine huko, hapana. Mguu yote ingie, dumbukia kabisa mwa Yesu. Umvae Yesu.
Amen.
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 Na zaidi ya yote ninakwambia, omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Ndo utasikia butamu ya wokovu. Utasikia butamu ya huyu Baba wa mbingu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana utapenda umukule kila siku.
Amen. Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Utapenda neno ili yani unatafuna, unapekua maandiko, unamjua Mungu.
Amen. Amen.
Hautaki hata kutoka ku Biblia.
Amen.
Unasema, oh Baba nisamee sasa niende nipigie watoto.
Hallelujah. Amen.
Unasikia sasa uendelee kusoma neno, kumsikiliza Mungu. Mpendwa, soma neno la Mungu. Utamsikia Mungu na utamjua Mungu anataka nini kwenye huko. Amena, na Bwana awabariki kwa jina la Yesu. Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom ba mama, nawaza mmesikia mengi, tumefunzwa mengi wa mama, ba mama de Valere, nawaza mliwaona. Aba ni ba mama de Valere. Hapana kujiita mama de Valere juu unavala, unajiita mama de Valere juu uko na pesa, unajiita mama de Valere juu uko unafanya mambo yenye haiwezekani kuma TikTok wapi. Mama.
Pendeza sana mama, nitoe vizuri. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilipenda tu niwajulishe wapendwa, msiwe mnapeleka mavazi yenu kubatayere wapagani.
Mm. Mm.
Batayere wapagani wanawambia muvale mavazi, abashone mapasula, abashone mavazi yenu iache mabifua vyote wazi, mabega wazi. Mama uko navala libaya, maziwa yako iko naonekana.
Mm.
Tuko na tayere mwenye anatushoneaka kitakatifu ni huyu mama huyu.
Amen.
Mama aliniona. Mungu alimuleta hapa kwa natushonea mavazi ya kustiri, ya kumheshimu Mungu. Amena.
Amen.
Na weye kama uko mbali unasema nitamfikiaje mama aliniona?
Karibu.
Unaweza ukamwambia tu akutumie kunjia ya posta, lakini vitafika.
Amen.
Hata kama uko mbali, kama uko ingine inchi, unaweza ukakuwa na kamata mamodele tu za kitakatifu, unapatia ule tayere wako, hata akucheke akwambie jua nini unashonesha hii modele sio ya mzuri. Gangana na Yesu, mwambie hivi ndo Yesu anataka nivale. Amena.
Amen.
Na Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Tayere mzuri huyu, Yesu alituletea utayere huyu. Mama, I love you so much. Thank you so much.
I love you. I love you so much, my baby.
Thank you mama.
Mwah. Batoto yangu le.
Jesus, thank you kwa kumleta mama aliniona.
Thank you mama, batoto yangu hapa nawapenda sana, wanampenda mama yabo.
Amena. Wapendwa, nawaambia mie singevalaka tena manguo ya vikwembe.
Karibu, karibu.
Juu ya nini?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa niliokoka, nilianza kutupa manguo yote. Nataka vala nini? Naanza uza ile mabaze kuma online. Mabaze nazo zinakuya ziko na mabikwembe kalibaya na kikwembe. Sasa mimi ndavala aye. Bwana nataka nivale kanzu.
Amen. Amen.
Sasa mimi ndavala aye, ndatoa wapi manguo ya kujistiri? Sijui batayere. Lakini Bwana alimuleta mama aliniona karibu yangu. Mama aliniona alikuwa hajui kushona.
Sijui. Ilikuwa historia.
Mama aliniona alikuwa hajui kushona, wapendwa, alikuwa anambia vitu vya kweli. Lakini kupitia imani na gisi tulijitoa kwa Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii kweli, Bwana anasema ukimtafuta utamuona.
Amen.
Bwana alituonekania.
Amen.
Nikamwambia tu mama, weye jipange tu pale. Mama naye alikuwa na bidii, akaenda kuuza mashini. Mtoto wangu wa pili alikuwa anamsumbua, bibi bibi, nataka nishone kanzu ya maombi, mie nataka kukuwa naomba Mungu navala kanzu.
Eh. Eh.
Mtoto wangu alikuwa ngali mdogo sana, lakini akamwambia bibi nishone kanzu.
Mm.
Bibi akasema mtoto wangu mimi sijui kushona kanzu. Nikamwambia mama, unasema hujui, utajifunzia kwa hiyo kanzu. Ule mtoto alimwambia bibi yake amshonee kanzu.
Mm.
Kweli bibi akajifunza kushona kupitia hiyo kanzu ya huyo mtoto wangu. Nikwambie mtoto wangu anapendaka hiyo kanzu, anasemaka ile kanzu hata itupaka ilishaka muacha.
Mhm. Mm, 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 mm. Ushuhuda. Haleluya. Amen.